Basi asante sana baba kivita na historia ya dunia. Asante sana wanaukuu wa Mwafrika na wale wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Tunawashukuru sana kwa kuwa na sasa. Utakumbuka mwaka jana kabisa, mwanzoni kabisa, tulisema wazi kwamba uchumi wa Umoja wa Ulaya utakwenda kuanguka. Watu wakasema hapana, haiwezekani, hapana, ni uongo. Tukasema kabisa wazi kabisa kwamba uchumi wa Umoja wa Ulaya unakwenda kuanguka, na tukasema pia uchumi wa dunia pia unakwenda kuanguka. Na mmoja ya hotuba ambayo alitoa Vladimir Putin mwezi wa 5 kama sikosei, mwezi wa 9, alisema wazi kwamba kwa hatua ambazo Umoja wa Ulaya umechukua, kwa hatua ambazo Marekani amechukua kuisaidia Ukraine, kwa kwamba alionya Vladimir Putin, alionya ya kwamba watu wasije wakajiingiza huko, alionya kwamba watu wasije wakajihusisha huko, ama na huo mgogoro ni hatari sana kwa afya zao, alionya. Sasa taarifa ni wazi kwamba tukaona Uingereza mwezi wa 12 mwaka 2022 ikawa taifa la kwanza kabisa duniani kutangaza kuporomoka kiuchumi, kutangaza kuingia kwenye recession. Na mpaka sasa hivi kuna hali mbaya sana nchini Uingereza. Kuna hali mbaya sana ya kiuchumi nchini Uingereza. Kuna hali mbaya sana ya kiuchumi nchini Ujerumani. Sasa Ujerumani ni taifa la pili kukiri wazi wazi. Yaani wamekiri wazi wazi, wamekubali matokeo, wamekubali wenyewe ya kwamba ndio sasa hivi tumeporomoka kiuchumi, tumeshuka kiuchumi, hatujiwezi. Na hii ni kwa sababu unakuta uchumi wa Ujerumani, niliwaambia mwanzo kabisa, uchumi wa Ujerumani kwa miaka yote umekuwa uko chini ya Urusi, kwa sababu Ujerumani amekuwa akitegemea gesi nafuu kutoka Urusi, amekuwa akitegemea mafuta kutoka Urusi, pia soko lake kubwa lilikuwa nchini Urusi. Kwa maana yake kipindi cha Angela Merkel, mwanamama yule aliyeongoza Ujerumani kwa miaka 16, umeona, alifanya Ujerumani kuwa na uhusiano mwema na Urusi. Baada ya uhusiano huo kuharibika baada ya vita vya pili vya dunia. Sasa hivi hali imekuwa tofauti. Ujerumani uhusiano wake asilimia kubwa umezorota. Asilimia kubwa umekufa, umeanguka uchumi wake Ujerumani. Kwa mwisho wa siku lazima ayumbe kiuchumi, ile gesi hapati tena, yale mafuta hapati tena, kile chakula hapati tena. Maana ni kwamba hali imekuwa tofauti, hali imekuwa mbaya zaidi. Na ndio maana mnakumbuka pia dola iliyumba. Mnakumbuka pia paundi iliyumba. Mnakumbuka pia euro imeyumba. Mnakumbuka pia viwanda vingi sana nchini Ujerumani vimefungwa kwa sababu walikuwa wanategemea nishati ya gesi na mafuta bei nafuu kutoka nchini Urusi. Na Vladimir Putin alishawaonya na akawaambia, jamani, acheni haya mambo, acheni hizi shughuli, acheni hizo roho mbaya, acheni kumsapoti huyu bwana. Hawakumuelewa, bomba likafungwa. Na kwa ujinga wa Ujerumani akashawishiwa na Marekani kulipua bomba la gesi kutoka ambalo limetoka Moscow, ambalo limejengwa kwa gharama kubwa, ambalo limekuwa likihudumia Ulaya nzima kupitia Ujerumani. Ujerumani akabariki eti bomba la gesi lilipuliwa, bomba likalipuliwa. Sasa Ujerumani wa taifa la pili, taifa la pili kutangaza kufilisika. Na itakumbuka pia Ujerumani ni taifa kubwa, ndio taifa kubwa sana Ujerumani lenye nguvu barani Ulaya. Ama ni moja mataifa yanayounda kile kinachoitwa G7, mataifa yaliyoendelea zaidi. Sasa hivi hali imekuwa tofauti. Ukiacha mbali Uingereza, unaambiwa huko hakufai Uingereza. Uwizi umeongezeka, mabenki yamefungwa, uchumi umeyumba, chakula hakuna, waliyataka wenyewe. Kwa hiyo mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nasema mwana kulitafuta ndio hivyo tena, mwana kulipata. Vladimir Putin aliwaonya hawakuonyeka, aliwakumbusha hawakukumbuka, alirudia na kurudia tena na tena kuwashauri acheni, hawakumuelewa. Nini kimetokea? Ni majanga zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, hali sio nzuri kama vile ambavyo tunafikiria huko Ulaya. Kama Ujerumani na yumba, nini kinachoenda kutokea? Uingereza yeye ashayumba tayari. Tuliwaambia Urusi ndio taifa yenye malighafi nyingi.
Urusi ni mtu akuwa naye makini sana, mwisho wa siku.